Uliniambia mke mwema anatoka kwa baba.
Kwa Mungu. Major Peter, he has been sentenced. It must be pressure. A man have just killed a wife because she refused to cook for him. One, we learn to let go. Na wenye wananyamaza na maneno ndani are dangerous. Akikosewa anachukua msumari nyingine anapiga kwenye mti. Akaambia mume wake, ukihesabu msumari zote kwenye hiyo mti, hivyo ndio moyo wangu imekuwa ikiumia.
Nikifika kejani hivi, bro, the whole day udem ameshinda akiwatch movie. Nikikuja ananiambia, "Babes, twende tubuy chipo." There's another one. Unaingia keja hivi, unashangaa huko ni kwangu ama niko kwa wenyewe. Amenifulia tushati twangu. Unashangaa ni nani nitaweka kejani.
Sasa si yule ushaona ni useless.
Definitely unajua huyu ndo anafaa kuwa mama.
Mimi nilikuwa na mwingine. Alikuwa dem mzuri. Nini ilinitoa nisioe?
Nini?
Bangi.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Maboy jo, msijieke pressure ya dem. Kama dem atambui ati juu umpei kitu anataka, wacha aende apewe hiyo kitu anapewangwa huko manzejo. We tafuta ule mtu. Uliniambia mke mwema anatoka kwa baba.
Kwa Mungu.
Kwa sagodi. Manzejo we ngoja jo, sijui kama ni ukweli. Lakini wait upon the Lord akupe mtu wako jo.
Now talking of that, it is either today's news or yesterday's news. Kuna huyu jamaa alikuwa wa KDF, Major Peter.
Yes sir.
Aliua wife na watoto wawili in Nanyuki. If you remember that, I think 2019 was a very sad story. He has been sentenced.
Why?
He murdered the wife and two kids.
Pressure.
It must be pressure. Nimeona mtu amepost picha somewhere anasema ukiachwa achika. Na ameweka picha yake when they were having dinner with the family.
Yes.
Very good family, but there must have been something that triggered the guy.
Exactly.
Now, the other opposite kabisa of Peter's thing. A man have just killed a wife, a Gen Z wife, because she refused to cook for him.
Hiyo ni mbaya bro. Hiyo ni mbaya.
So mimi ile kitu mi naona bro. One, we learn to let go. Na wenye wananyamaza na maneno ndani are dangerous.
Very dangerous.
Mtu ambaye anaona nikiambia wakina Akali watanionaje?
Jibonge jo.
Huo mtu ni dangerous. Because huo mtu ana discuss by himself.
Ana make his own decision.
Alafu ile kitu wameongea hapa ndani ndio anaenda kufanya. Because hana mtu wa kumwambia bro, huyu amenifanya hivi na hivi na hivi to a point I feel like killing myself. Huyo friend atamuadvise. You get it?
Exactly.
But aki discuss na yeye mwenyewe, kudiscuss na yeye mwenyewe anajiuliza, so what should I do?
Bro, unajua ume bring up topic kubwa sana. Bro, ndio ifike, na napenda hiyo illustration umetuelezea. Ndio ifike level ya mtu anataka kuwa, inamaanisha huyu jamaa amekuwa akicollect mistakes.
Yes.
Akijieke.
Akijiekea.
So imefika mahali he cannot take it anymore.
Kuna jamaa, sio jamaa. Huyu ashakuwa wetu Zuberi. Huyu jamaa wa Tanzania.
Zuberi. Bazenga daddy.
Alikuwa ananiambia kuna mwana, hii ni story tu. Kuna mwanamke alikuwa akikosewa na mwanaume na mume wake. Anachukua msumari, anapiga kwenye mti. Akikosewa anachukua msumari nyingine anapiga kwenye mti.
Maliza hasira.
Mti ikajaa msumari. Basi siku moja mwanaume akaona ngoja niulize huyu mama mpango yake ni ipi. Akamuuliza, mbona we kila mara tukisozana unapigaga msumari kwenye mti?
Kwenye mti.
Akaambia mume wake, ukihesabu msumari zote kwenye hiyo mti, hivyo ndio moyo wangu imekuwa ikiumia.
We.
We should share this pressure.
Kama mtu ana familia, kama uko na mama yako, kama una sister yako mkubwa, kama una auntie bado yuko, the likes of us, mama yetu alishadedi, baba alishadedi. So the only person we look upon is our elder sister. Share with her.
Exactly.
Share with her. Mwambie kabisa, sis, mi naona kuna hiki na hiki na hiki kinaendelea na hiki kitu inaniumiza sana, nifanye nini? Huyo ni mtu ambaye ashakomaa, ana wisdom, amepitia mingi, atakuadvise. But ukinyamaza nayo ndani, bro, utablow na utablow on a negative side.
Exactly.
Because sasa ule jamaa, sijui what happened, KDF are disciplined people. Kitu ilimbidi auwe wife na watoto wake, your blood. Unajua unaweza ua wife, lakini watoto.
Unaweza mada kabisa.
Na huyu mwingine ameua Gen Z because hajampikia.
Imagine. Imagine, bro.
Na sidhani kama ni mara ya kwanza, ni kama ni kitu imekuwa ikiendelea. Now, millennials, oweni millennials.
Mwache pressure. Wacha Gen Z deal na Gen Z mwenzake.
Wacheni Gen Z wapigane kivyao, au hawajui mambo na mtu anafaa kupika, au ndio wale watu wanakunja miguu kwenye sofa set, amevaa ile kitu ya manyoya manyoya, hana time ya kushuka chini ati anaenda kukupikia.
Na socks. Bro, umemaliza? Unajua before nioe. Hii ni story, hii ni exclusive. Bro, mi madhangu aliniambianga, kijana yangu, before uoe, tafuta wana mademu watatu. Tafuta mademu wangapi? Kwa hao mademu watatu waangaliange kila time wakikuja kuangalia. Hapo angalia mtu unaweza kaa na yeye. Kuna demu moja nilikuwa na yeye, sitamtaja jina. Alikuwa anakuja naye anatoka shule, anakuja wao, alikuwa campus.
Oh, nimedhani mtoto wa shule.
Kwa campus anaenda kumasha. Anatoka chuo na kama. Akikam. Bro, mimi unakumbuka nikigrow, nikikaa kwa hii place hapa hivi nikigrow brand yangu.
Sio pale hapa.
Yeah. Oh, hapa. Hapa ni Ben alikuwa anakaa, mimi nilikuwa hapa.
Hapa ni wewe.
Alright.
Ben alikuwaga hapa.
Sawa, so hapo anakam. Mimi nakam na nimetoka kejani saa 10, 4:30 bro. Nafika hapa 5 AM.
Sema AM, watu wanaweza dhani ni jioni, waseme you are very lazy.
AM bro. AM bro, I'm not lazy, I'm building a brand. Natoka huku saa 4 bro. Niingie nisome online because mi sikuwa naweza lipa fee ya college ama campus na nini. So I decided that I'm going to take this opportunity.
Na pia bangi hazingekuallow umalize kusoma university.
Kwa nini?
Ungevuta bangi nyingi haungeendelea na masomo. So it's good, eh?
So bro, nikitoka hapa saa 4 naenda kejani, nilikuwa nakaa pale, wacha nisiseme.
But we ni wa H-Town, tuendelee.
Mimi ni wa Hector, but hiyo time nilikuwa nimetoka Hector. Nilikuwa nakaa pale Allsops huko.
Ah, mimi najua we ni wa H-Town
Bro, nikaendanga also. Yote ni Mathare.
ukaenda karibu na airport. Unataka kupanda ndege ukienda home.
Nimetembea bro. Nimetembea. So unasikia bro, nikifika kejani hivi. Bro, the whole day udem ameshinda akiwatch movie.
Ayo, kwani kwako ni showroom
Hajaosha vyombo. Hajafanya anything bro. Nikikuja ananiambia babes tuende tu buy chipo.
na kuku.
Chini. I used to tell her, wewe nitakuacha, siku moja nitakuacha wewe. I used to, you know, she used to think that ako anajua mimi na collect niko mtihani nafanya, ako mtihani namfanyisha mtihani, ako anajua. And then there is another one. Akikuja manze jo, unaingia keja hivi unashangaa huko ni kwangu ama niko kwa wenyewe.
Harufu ya nyumba imebadilika, arrangement ni tofauti, mende wametoroka mbio wote.
Manze jo, mandhari, nini? Nende hata karibii mlango. Wanashangaa huko ni kule tumezoea kweli.
Saa hizo kwako kunanukia vibaya mende, ndio maana wanatoroka.
Manze jo ikifika hivi. Ikifika hivi. Si ati kuna nuka vibaya. Ule alikuwa anatengeneza keja fiti.
Kuna nuka vizuri kwa human being, kwa mende akiwezi nuka vizuri because hakuna vitu vya kukula.
Kwa mende inanuka. Bwana ameunda, bwana amenifulia tushati twangu.
Tule tu white test. Tumeng'ara deadly. Manze jo ameipanga.
Amezikunja, yuko busy anaimba tu.
Bro, unakaa chini, napanda juu kwa balcony, nakaa hivi, nilikuwa kabedi sita fulani hivi. Nakaa hivi juu pale balcony ama rooftop, nafanya hivi nasema ai. Hivi ndio nafaa ni feel kadeila. Una hata wakati wewe ndani unaangalia hivi.
DOG.
DOG. Unashangaa ni nani nitaweka kejani.
Ah, sasa si yule ushaona ni useless.
Definitely unajua huyu ndo anafaa kuwa mama. Na bishani na mimi. Huyu mwingine bro, there was a time mayutu wangu alikuja kunitembelea wakina Alano nini. Udem badala hata shughulike aone tunadimbwa nini nini. Yupake iko mimi na
Hata badala ya kuulize hata niende ninunue chips ngapi.
akaribisha mashemeji. Chips ya nani? Anafaa apike bro.
Hayo kina Alano ni authentic, waletee chips.
Ati chipo.
Hiyo ni starter.
Haya kwanza mimi wabeshte wangu wanakuambiaga chipo ni vitu za madeo.
Hiyo ni starter kwao.
Ashughuliki bro. Manze jo, hii kupika ni kana nafosiwa nini? Haizi tuosha mikono jo, tukule.
Kila mtu aende sink.
Atuambia tuende. Lakini huyu mwingine hata haambiwi kitu bro.
Paka amepasha maji moto.
Haambiwi kitu, haambiwi.
Paka ameweka kitambaa hapa.
Ye mwenyewe anajituma juu anakaribisha mabeshte yako poa.
Na sasa kali, maajabu ni huyo haukuoa.
Nilioa huyo bro.
Ndio mama dogo.
Yeah. Alhamdulillah. Jeshi biala siku zombo manze.
Mimi nilikuwa na mwingine.
Ehe.
Alikuwa dem mzuri, Mluya, Mnyore.
Yes, yeah. Batoto babu nyore.
Ule dem alikuwa on point. Kila kitu bro. Nini ilinitoa nisioe?
Nini?
Bangi. Nisi nitakuja kubebwa hapa hata mimi na polisi jamani.
Alikuwa anaingia Cloud 7 kila siku.
Mpaka hata wewe ukitoka nje hivi unaenda na harufu ya bangi. Ah, we.
Hiyo inaitwa kufukuza mapepo.
Ai, alikuwa anafukuza sana.
Wala alikuwa anajitakasa bro hivi.
Huyo alikuwa anafukuza sana. But alikuwa on point kabisa. Usafi tu nini nini mashughuli nini. Unarudi unapata amepika hata nikiingia job asubuhi. Obviously nitafika home jioni. Lakini ile lunch alibakishaga kama utajisikia ule. Alikuwa nzuri.
Alikuwa dem fiti.
Lakini hii nilisema hapa hapana. Hapa no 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 no.
Ni mwecheche.
Nikaeka X.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.